Ndugu zangu Wazanzibari, takumbuka kwamba nchi yetu kwa muda mrefu tulikuwa na migogoro isiyokwisha, na migogoro ya Zanzibar ni tofauti na migogoro ya nchi nyingine. Nchi nyingine unaweza kuwa na migogoro kwa misingi ya kikabila au kwa misingi ya kidini. Zanzibar, alhamdulillah, suala la ukabila halipo wala suala la kidini halipo, pamoja na kwamba zaidi ya asilimia 97 ya Wazanzibari ni Waislamu, lakini na wale ambao si Waislamu Zanzibar wakiishi na Waislamu kwa pamoja kama ndugu moja. Mgogoro wa Kizanzibari zaidi ni wa kisiasa tangu zama hizo ambazo zinaitwa zama za siasa, baada ya kuanzishwa vyama vya Afro Shirazi, Hizbu, ZPP na Umma Party, utakuta kwamba siasa iliwagawa Wazanzibari. Baada ya mapinduzi tukawa na utawala wa chama kimoja. On the surface uliona watu ni wamoja, lakini watu walikuwa na madukuduku yao. Baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi 92, basi ule mgawanyiko ukarejea. Na mimi kwa maoni yangu ulirejea kwa sababu wale ambao walikuwa katika utawala wa chama kimoja walikuwa wamekubali mfumo wa vyama vingi kwa shingo upande, hawakukubali vyama vingi kwa dhati kabisa. Kwa hivyo kama sisi CUF tulianza kupigwa vita pale ilipotangazwa tu kwamba Tanzania itakuwa na mfumo wa vyama vingi, kaanza kupigwa vita wakati huo, kaanza kutengwa, kutukanwa, hata CUF wenyewe haijazaliwa. Na pengine mnakumbuka kwamba katika kutoa usajili wa muda kwa vyama, chama chetu kilitimiza masharti kuliko chama chingine chochote, lakini tulicheleweshwa kupewa huo usajili wa muda. Usajili ukatolewa kwa vyama vingine, kwa CUF ikawa inongwa, lakini baadaye wakaona hana la kufanya, wakatupa usajili wa muda. Baada ya kupewa usajili wa muda, CUF ikawa ni chama cha kwanza kabisa kilichotimiza masharti ya kupata usajili wa kudumu. Sisi cheti chetu cha usajili ni nambari 2 baada ya CCM kupewa nambari 1, kwa sababu wao hawakutazamiwa wala hawakutakiwa kupita zile hatua ambapo vyama vingine lazima vipite. Wenzetu hawakupokea mfumo huu kwa dhati. Kwa hivyo katika kukaribisha vyama vingi tulichoshuhudia ni chuki, matusi, badala ya kusema kwamba sasa sote sisi ni Wazanzibari na tuna haki sawa, na katiba inasema wazi kila mmoja ana haki ya mawazo yake ya kuunga mkono jumuiya yoyote ile ambayo yeye mwenyewe anapenda ajiunge nayo. Hiyo ni haki ya kikatiba, lakini akaonekana mtu akijiunga na CUF ni adui. Kwa hivyo tukawa na mpasuko huo kuanzia 92 tukafika katika uchaguzi wa mwanzo wa 1995 tukashuhudia kwamba nchi imegawika katikati, kwa sababu hata matokeo ya uchaguzi yalionyesha kwamba ni tofauti ndogo sana iliyopo. Kwa hivyo nasema tukawa na tatizo hilo, tatizo la nchi kugawika kwa misingi ya kisiasa, nchi kugawika kwa misingi ya kikatiba au ya kivyama, au nchi kugawika kwa misingi ya itikadi. Tukashuhudia yaliyotokea 2001, watu wakapoteza maisha. Tanzania kwa mara ya mwanzo ikazalisha wakimbizi, ambapo mara zote Tanzania walikuwa wanakaribisha wakimbizi, lakini 2001 Tanzania wenyewe ilitoa wakimbizi.